Lakini kabla ya hayo ni vizuri nikatoa nasaha kuhusiana na lahu inayokuja hapo mbele. Nadhani si muda mrefu, ndani ya siku mbili hizi mpira utachukua nafasi yake sasa katika ulimwengu. Sasa miongoni mwa waathirika wa jambo hilo ni wengi katika tulabu ilmu. Kuna watu wamekuwa ni mateja. Kuna mateja wa unga, wa kubia unga na kuidunga unga. Sasa kuna watu wamekuwa ni mateja katika mpira, hawawezi kuishi bila mpira. Atazungumza nini mbele za watu kama asipofuatilia mpira? Talibul ilmu huyo, talibul ilmu. Sasa kile kilevi kile kimekuja katika wakati wake. Kuna baadhi yenu watatoroka hapa kwa ajili ya kwenda kuangalia mpira. Kuna baadhi yenu kama hawatakwenda huko, lakini watahakikisha kwamba wanafuatilia mwanzo hadi mwisho. Watatumia wakati wao na nafasi zao walizokuwa nazo kufuatilia mpira. Kuna ambao hawajifichi na kuna ambao ni wapenzi wa kisirisiri. Wenyewe wanajijua, pengine yeye na rafiki yake tu kwa wawili watatu wajua vipi bwana, waendeleaje? Wanajuana watu wawili watatu tu hivi. Au mwingine yeye na nafsi yake, lakini hutumia muda wake mwingi kwa ajili ya jambo la mpira. Wako wengi, si kidogo. Utaona ukitazama utaona kama vile shwari kabisa, lakini hakuko shwari. Sasa mimi nasaha zangu kwenu, achaneni na mambo haya kipumbavu. Achaneni na haya mambo ambayo yatawapotezea umri wenu. Haya ni mambo yanayopoteza umri, hayana faida yoyote. Yaani mtu ukimuuliza faida na jambo la msingi hasa unalolipata katika kushabikia mpira ni kitu gani? Basi tu upenzi tu, napenda tu. Wapenda nini hasa unachokifanya wewe upende hasa kwamba huwezi kukosa jambo hili ni kitu gani? Hakuna zaidi ya kuwa ni kuzidiwa na hawa ya nafsi katika nyoyo zetu. Lakini sasa linazuia jambo hili na kheri nyingi. Watu wanarudi nyuma kimasomo, kama ni hifadhi zinaporomoka, umakini hakuna, dini yataka watu wasome. Kwa hiyo tutasimama mwezi mzima mpaka World Cup ipite, sio? Haiwezekani. Watu watakiwa waachane na mambo, na ni mambo ya ukishaingia kujitoa ni ngumu, lakini ukifanya kidogo kidogo, ukilazimisha nafsi yako utaweza. Achaneni na mambo haya, na yote haya husababishwa na watu kuchanganyikana na vikundi vya huko mtaani, maskani za watu wa mpira. Kuna watu maskani zao ni pengine alikuwa wala hakuwa na upenzi huo wa mpira, lakini alipokuwa amekaa maskani fulani akaanza kusikia habari, naye akapenda, naye akaanza kushabikia, na kuwa ana simu au jamaa zake wana simu au kuna TV, basi atafuatilia, mara kanogewa. Sasa achaneni na mambo hayo. Haya mambo hayatawasaidia kitu. Leo mpaka unafikia watu wengine wanakufa kwa sababu ya ushabiki, pressure, wengine wajiua. Na watu wa mpira nao wenyewe kwambia, kuna mmoja alikuwa na matatizo yake mwenyewe, alafu ni mshabiki mkubwa wa mpira, mambo ya Simba na Yanga. Alikuwa na matatizo yake akajiua. Si Muislamu lakini akajiua. Sasa yule rafiki yake anasema, ah, bwana, kwa nini kajiua? Singesubiri hata mechi ikapita. Angekaa na mechi game yenyewe kesho. Yaani yeye asikitiki kwamba kwa nini kajiua.
Akosa mechi. Yaani namna watu walikuwa na akili kama matope, kama mavi, yani akili zao, kwa sababu ya upumbavu wa mpira. Yeye aone kwamba huyu kafa kafir, amejiua, kuna adhabu, kuna hivi. Sasa bana, angesubiri tu game hii ikapita, alafu na wengine sasa, mimi bwana kifa bwana, sasa hivi hakuna kitu kitakachokikumbuka kama mpira. Yaani mpira game zote zitakuja mimi nitazikosa. Kwa hiyo kuna watu wamefikia hivyo. Sasa huyu ni zaidi ya yule teja anayekula unga, sababu mawazo yake yote yameyakita katika mambo haya ya kipumbavu. Huu ni ulevi, wachilia mbali, kuna mambo mengi, kuna mambo ya kamari, yani kuna mambo mengi. Na sasa hivi kumeingia hayo mambo ya ushoga, sasa yameingia kwenye mipira, na wanataka watu wayasapoti. Hao walioandaa ile kombe la dunia hao Qatar, wajifanya walikuwa hawakubaliani na jambo hili, wanapigwa vita na dunia nzima. Kwa nini? Sasa uone kwamba hapo kuna jambo baya kabisa. Wewe washabikia vipi vitu kama hivi? Vitu gani vya kushabikia hivi? Kwa hiyo natanabahisha tu katika jambo hili, achaneni na vitu hivi. Na katika markazi kama hii ni aibu kuwa kuna vitu kama hivi vashabikiwa na watu wako hapa ndani washabikia mambo kama haya. Kuna wanafunzi hapa, hiyo ni tabia yao. Sasa nadhani kuingia kwa utaratibu wa wanafunzi watakaopatikana kwenda katika mabanda au katika sehemu za kutazama mipira wafukuzwe chuoni kabisa, wafukuzwe. Asiangaliwe huyu nani bin fulani bin fulani, afukuzwe. Si wanafunzi watoroka hapa, akibainika mtu kwenda kuangalia, hakuna cha nasaha nyingine, nasaha ndio hizo tushazitoa za mwisho. Akibainika mwanafunzi afukuzwe chuo, asirudi hapa. Alafu kwa kwao wataambia bwana huyu amefukuzwa chuo kwa sababu anatoroka kwenda kuangalia mpira. Na waambia mimi tutawafukuza hapa kwenye chuo hiki, mtatafuta chuo kingine, mtaanzisha chuo chenu cha mpira, mtasoma wenyewe, mtasomeshana wenyewe kwa wenyewe. Lakini hapa sisi tutawafukuza, hatuwezi kuwalea watu kama. Najua mimi kuna genge kubwa hapa la mpira hapa ndani, yani nakusudia katika wanafunzi wa ndani na nje, kuna mashabiki wazuri kabisa wa mpira, sawa. Sasa ile jambo lileteni kwangu mimi sasa, si nyinyi mwaogopa, leteni hapa. Tasimama siku ya Ijumaa pamoja na fulani bin fulani na fulani bin fulani, hao tumewafukuza katika chuo chetu, hatutaki kuwaona kwenye darasa yoyote, sababu watu wa mpira.